Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize na msanii wake kutoka katika lebo yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Ni kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo limehappen hivi karibuni kutokana na mafanikio ya wimbo wake wa Sijalewa, moja kati ya nyimbo ambazo of course ni moja kati ya zile nyimbo ambazo waga tunazichukuliaga kama vile za kawaida kawaida, zinatokaga tu from nowhere na nini, lakini ndo hivyo bwana, ni moja kati ya kazi ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Umeona bwana hapa Tanzania bwana, hapa kibongo bongo ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri, japokuwa imetoka kimasiara, lakini hivi ndo vitu ambavyo Watanzania wanavipenda na hicho ndo kitu ambacho kimehappen kutokana na wimbo huu. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii ngoma toka ilivyotoka bwana imepata views chap chap haraka mno. Umeona? Yaani kwa uharaka sana imepata views na sasa hivi ina jumla ya views milioni 1 ikiwa ina siku 2 tu na iko kwenye trending namba 2. Lakini kwenye upande wa streams ni kwamba hii ngoma bwana inakimbiza kweli kweli, ndo ngoma namba 1, alafu inafuata ngoma ya Mbosso namba 2, alafu kwenye namba 3 ni nyimbo za zingine zinafuata huko. Lakini kwenye upande wa mafanikio tu hii ngoma ya Sijalewa ni kwamba ni ngoma ambayo sasa hivi bwana ina mafanikio makubwa sana. Maana kupiga views milioni na sio official video bali ni lyrics video tu. Mbosso yeye ameachia Selemani ile ambayo ni official video, lakini ni kwamba ngoma hiyo ya Selemani mpaka sasa hivi ina jumla ya views 543,000 ikiwa ina siku 4. Lakini ngoma ya Harmonize ina siku 2 tu tayari ina views milioni 1, yani imeshaizidi haraka tu nyimbo ya Mbosso. Na ukizingatia kwamba nyimbo ya Mbosso bwana ina hype sana, ameshaifanyia show sana na imetoka muda mrefu kwenye upande wa audio, lakini video ndio imetoka hivi karibuni. Lakini Harmonize tayari na wimbo wake ambao nimekutajia hapa, wimbo unakwenda kwa jina la Sijalewa, tayari umeshafikisha views milioni. So hii inaonyesha kabisa kwamba Konde bwana, ngoma yake hii inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zitafanya vizuri sana, kwa sababu hii ngoma ya Sijalewa bwana inaonekana kabisa kwamba ni ngoma ya moto haswa, kwa sababu ukicheki tu huko mitandaoni tayari sasa hivi watu wanaruka nayo vilivyo, ikiwa ni nyimbo ambayo ilikuwa tu Harmonize ameitoa kama masiara, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilitokana na mijadala ya mitandaoni huko Instagram. Ni kwamba watu walikuwa wanamzungumzia sana Harmonize kwamba bwana Harmonize anaonekana kama vile amelewa na anakunywa sana pombe siku hizi kutokana na kwamba eti ana stress za mapenzi, yani ana stress na hawa wanawake ambao ameachana nao, kitu ambacho yeye mwenyewe Konde amekikataa. Amesema kwamba hana mwanamke yoyote yule ambaye anamtia yeye stress na wala hana sababu ya kuwa na stress, kwa sababu maex wake wote ni kama washikaji zake tu, sasa hivi anapiga nao story kama kawaida. Ni yeye tu mwenyewe kama akiamua anaweza karudiana na ex wake yoyote yule. Naona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini kwenye upande wa ngoma zake ambazo ameshazitoa bwana, ni kwamba ngoma hii hapa Sijalewa imefanya poa sana kwa sasa hivi na ni moja kati ya track ambazo zinakimbiza. Sasa IBRA na yeye pia ametoa ngoma yake inaitwa Shemeji, na ni ngoma ambayo kiukweli na yenyewe pia inajitahidi, ni moja kati ya track ambazo zinafanya poa vile vile. Lakini IBRA mwenyewe baada ya kuona nyimbo ya Harmonize, hii nyimbo ya Harmonize Sijalewa imefanya vizuri hivi kwa ghafla, ni kwamba IBRA ameposti, ameenda kucomment katika wimbo wa Harmonize wakati amerelease hiyo ngoma, akaja akacomment pale kwamba siombi ila tunalazimisha remix. Yani ni kwamba IBRA anatamani kufanya remix na Harmonize katika ngoma yake hiyo ya Sijalewa. Lakini pia vile vile Harmonize amekuja amemjibu IBRA, ameandika kwamba IBRA chinga, mimi pia ninatamani sana nitatumia ubabe kufanya remix ya Shem. Yani ina maana kwamba na yeye pia Harmonize anataka atumie ubabe afanye remix ya wimbo wa IBRA unaitwa Shemeji. Sasa ni kwamba hapa sasa wote hawa wamependa, kila mtu amependa nyimbo ya mwenzie. IBRA amependa nyimbo ya Harmonize, ameona inafanya poa. Harmonize na yeye pia amependa sana nyimbo ya IBRA Shemeji, ameona ni moja kati ya track kali. Hivyo basi kila mtu bwana hapa anatamani afanye remix ya wimbo wa mwenzie. Kwa hiyo hapa kutakuwa labda kuna remix mbili ambazo zinaweza zikatoka anytime kwa mkupuo kati ya nyimbo zao hizi Shemeji na nyimbo ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Sijalewa. So hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana katika page ambazo zinamsupport sana Harmonize. Kwa mfano kuna page hapa amepost akasema kwamba bwana, kiukweli hawa jamaa wameamua sasa hivi, yani kwamba wameamua wafanye kazi, kwa sababu tunaona kwamba IBRA ametoa nyimbo, Harmonize naye pia ametoa nyimbo, lakini pia vile vile baada ya mafanikio ya nyimbo zao wanataka wafanye remix ya nyimbo zote hizo mbili kwa wakati mmoja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli I say music sasa hivi upo Konde Gang tu. Hawa wengine watafute mganga wa kuwatuliza. Haya, kwa ndugu anasema kwamba huyu hapa amekuja Mr Side Best amesema kwamba kiukweli hapa hamna kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Shami Alham amesema kwamba bwana uwi kumekucha, amkeni amkeni, hawa jamaa wameamua watoe ngoma juu ya ngoma. Kwa mtu amesema bwana kumekucha. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hizi nyimbo zao zote mbili ni za kawaida, hakuna ngoma humu. Haya, kwa mtu mwingine amesema kiukweli hawa jamaa wameamua, wamefika wapi sasa? Kama wameamua wamefika wapi sasa? Hebu mtupostie show ya huyo msanii wako Hamo ya pale Masaki tuone watu walivyomkimbia stejini. Wanaitwa Mariana Gold amekuja kucomment hivyo. So kuna watu of course wamekuwa excited na kitu ambacho kuna watu hapa wamekuwa excited na kitu ambacho Konde amekifanya. Umeona bwana? Kuna watu hapa wamekuwa excited na kitu ambacho Harmonize amekitangaza kwamba anataka kukifanya kuhusiana na hii issue, lakini kuna watu pia vile vile wamekuja wame criticize kama kawaida. Tunafahamu kabisa kwamba wadau bwana huaga sometime wana hiyo michongo ya ku criticize, yani kufanya criticism za movement ambazo Konde Gang pale wanafanya. So ukiwa kama mdau, nadhani na wewe pia unaweza ukaja ukaweka maoni yako kuhusiana na hii situation. Utatuambia kwamba unavyohisi kwamba kweli IBRA na Harmonize wanaweza wakafanya kazi hizo ambazo wamesema. Kwa mfano nimekwambia kwamba IBRA anataka kufanya remix ya wimbo wa Harmonize. IBRA anataka kufanya remix ya wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Sijalewa hivi karibuni, lakini pia vile vile Harmonize na yeye naye anataka kufanya remix ya wimbo wa IBRA ambao unakwenda kwa jina la Harmonize naye pia anataka kufanya remix ya wimbo wa IBRA ambao unakwenda kwa jina la Shame. So we never know. Hatuwezi kujua kwamba nini kitatokea, lakini hopefully ni kwamba kila kitu kiwe sawa, mambo yaende vizuri. Umeona bwana? Mambo yaende vizuri, kila kitu kiwe sawa. Kama watatoa itakuwa ni poa vile vile. So tunasubiria tuone kama kweli watafanya au tu hii ni moja kati ya promotion strategies, kwa sababu hawa watu wameshakuaga wakifanyaga vitu kama hivi. Lengo tu ni kuhakikisha tu ngoma zao zinakwenda, wanapata nafasi ya kutrend na vitu vingine kama hivyo. So we never know, ngoja tuone, time will tell nini kitakuja kutokea kuhusiana na ngoma hizi mbili. Umeona bwana? Kuhusiana na hizi ngoma mbili bwana, time will tell. Kama kweli watafanya remix au tu ni kwamba walikuwa tu wanapiga story, polojo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa nyimbo ya IBRA, nyimbo ya IBRA bwana haijapata mafanikio makubwa hivyo, lakini nimeicheki video ya hii ngoma, kiukweli ni moja kati ya ngoma kali. IBRA amejitahidi, na nyimbo ya Harmonize of course na yenyewe pia watu wengi sana jana tumesoma comment, tumeangalia, watu wengi sana wamekuwa wakisifia wakisema kwamba of course Harmonize hajawahi kuwaangusha kwenye upande wa mashairi. Japokuwa nyimbo inaonekana ni kama vile ya masiara masiara, lakini kwenye upande wa mashairi jamaa amesimama na ameitendea haki. Imekuwa ni ngoma kali sana kwenye upande wa mashairi. Kila kitu ambacho alichukua na kiimba mule kime make sense. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unatamani kuona remix ya nyimbo hizi mbili, IBRA afanye remix na Harmonize, na Harmonize pia afanye remix kwenye nyimbo yake na IBRA. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.